Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau, hana madharau?
Nani anaweza pinga hapa? Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki, na pia mjihatari, kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Unaona ametoka hapa Ukambani kwa Kalonzo, kwa merry go round, kwa chakula ilikuwa hapa hapa Saikuru. Wameenda pale wakapewa lunch. Kalonzo ni muungwana, akawapatia lunch, lakini wakaambiwa saa ile tunapiga William Ruto mshangilie. Unajua ile mtu ameshiba lazima ashangilie na bidii kwa sababu amepata chakula, si ni kweli? Sasa wakashangilia hapo kabisa. Alipotoka wakaenda Machakos, akaenda kutusi mbunge huko. Najua sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia huyu mjamaa ya ukabila, ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mngesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi, tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman, ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye alisungumza, na tulikuwa hapa Kitui na huyu mjumbe anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo, maana yako Wiper. Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika nchi. Kitui East mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemsaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha, atoshi?